Ile taarifa yetu ya awali, serikali imeongeza juhudi za kukabiliana na saratani ya uzazi kwa kuimarisha uchunguzi wa mapema miongoni mwa wanawake kote nchini. Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni amesema ugonjwa huo bado ni miongoni mwa visababishi vikuu vya vifo vya wanawake kutokana na wagonjwa wengi kufika hospitalini wakiwa katika hali ngumu. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu, Muthoni alisema elimu ya jamii na huduma bora za afya ya msingi ni muhimu kupunguza mzigo wa ugonjwa huo nchini. Aidha, wizara pia inapania kuchunguza angalau asilimia 75 ya wanawake nchini ili kubaini ugonjwa mapema.
It is our wish and our will that every woman lives to see their next birthday without sickness, without ailments, and we stop losing them, because we are losing half of the women, or even more than half of the women that are detected with cervical cancer. We lose them yearly. More than 3,500 women die every year out of cervical cancer. And the ones that are noted could be about 6,000. Every year, 6,000 women are detected to have cervical cancer. So half of them die, and the other half maybe wanaponea, ama they are still struggling to live with the same. So we want to have 90% HPV vaccination for our girls.